What are some of the indicators utaona kwa bibi yako ama girlfriend yako ujue huyu anapanga kukuhamu vibaya sana? Mwanamke mmoja amefunga 25 years in jail kwa kupatikana na hatia ya kumuua boyfriend wake. Benta Acheng amepatikana na hatia ya kumwekea boyfriend wake sumu kwa chakula, Benjamin Were. Benta amehukumiwa na High Court Judge Ruben Nyakundi baada ya forensic evidence kuonyesha Benjamin alikuwa na chembechembe za pesticide kwa tumbo yake baada ya upasuaji. Benta akijitetea mbele ya koti alisema hakumwekea boyfriend wake sumu kwa chakula. Benta anasema hiyo siku alitembelewa na marafiki zake, wakapika pilau wakala, kisha Were akakunywa a drink from a fridge, then akakuwa na complication, kisha baadaye akazidiwa na akapoteza maisha. Hata hivyo, koti haikuridhishwa na hiyo testimony ya Benta. Hivi ni baadhi ya visa ambavyo vimefanyika wanawake wakiua wanaume wao ama wapenzi wao. It's high time sasa wanaume waanze ku open up what they are going through in their relationship ama kwa ndoa zao. Umewahi open up kwa rafiki yako ukamwambia what you are going through in your relationship ama kwa ndoa yako?